Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia muda huu kuhusiana na usajili ambao umeweza kuzua taharuki sana hapa nchini kwetu, lakini pia taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji kutokea taifa la DRC Congo na timu ya Young Africans kwa maana ya Tuisila Kisinda ambaye Yanga wamemchukua kama mchezaji huru kutokea katika timu ya RS Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2021 mwaka 2022. Kisinda juzi Yanga waliweza kumtambulisha wakati dirisha la usajili likiwa linafungwa, kwa maana tarehe 31 Yanga waliweza kumtambulisha Kisinda kuwa ndio usajili wao wa mwisho katika msimu huu, ambapo Kisinda inasemekana kwamba RS Berkane baada ya kuja ujio wa kocha mpya akasema kwamba Tuisila Kisinda si mchezaji ambaye hana muhitaji kwenye klabu yake. Kwa hiyo ikapelekea kocha kuweza kumtoa, kumwacha baada ya mkataba wake kuisha katika timu ya RS Berkane. Kisinda alipelekwa katika timu ya RS Berkane na kocha Ibenge ambaye alikuwa kocha timu ya taifa ya Kongo, lakini pia ndio wakala wa mchezaji huyo ambaye alipokuwa kocha wa timu ya RS Berkane aliweza kumsajili Tuisila Kisinda, Clatous Chota Chama, lakini baadaye kocha Ibenge ameweza kuondoka katika timu ya RS Berkane na kuelekea katika timu ya Al Hilal kule Sudani, na ndipo hapo maisha ya Kisinda kwenye klabu ya Al Hilal yaliendelea kuwa magumu. Kisinda aliweza kuitumikia klabu ya Al Hilal, klabu ya RS Berkane, kumradhi, klabu ya RS Berkane baada ya mkataba wake kuisha, RS Berkane ameweza kumuacha Tuisila Kisinda akiwa kama mchezaji huru. Yanga ndipo alipomfuata Kisinda na kuweza kumsajili. Tarehe 31 saa 6 usiku Yanga waliweza kuposti video ama taarifa kuhusiana na usajili wa Tuisila Kisinda. Sasa leo tarehe hii, tarehe 5 ya mwezi huu wa 9 imeweza kuzua gumzo kubwa sana baada ya TFF kusema kwamba hawautambui usajili wa Tuisila Kisinda kwenye klabu ya Yanga, lakini pia kwenye ligi yao na mashindano ya CAF. TFF waliposti taarifa wakisema kwamba wameweza kutoa leseni za wachezaji wote 12 ambao watakuwa watashiriki mashindano ya kimataifa na ligi kwa timu zote 4 ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa kwa maana ya Azam, Simba, Yanga pamoja na Geita Gold. Hizi ndio timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa na zote ziliweza kupewa leseni ya wachezaji wote 12 ambao watapata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa katika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, ambapo Yanga wataanza kucheza mchezo wao tarehe 10 ya Jumamosi katika uwanja wa Chaman dhidi ya Zara na kutokea kule Sudan, ambapo itakuwa karata yake ya kwanza na mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya kimataifa. Lakini Yanga wamemchukua Kisinda kumleta Yanga, lakini bila kumkatia leseni yake, huku TFF wakidai kwamba wametoa leseni zote kwa wachezaji 12. Hapo awali Yanga walipeleka majina ya wachezaji 12 ambao watatakiwa kupewa leseni ya kuweza kucheza mashindano ya Champions League pamoja na ligi kuu katika msimu huu. Majina ya wachezaji ambao Yanga waliwapeleka pale akiwemo Djigui Diarra, Yannick Bangala, Juma Shabani, Joyce Lomalisa, wakapeleka Rekti Makambo, wakapeleka jina la Fiston Mayele, Aziz Ki, Morrison, pamoja na Bigirima na Khalid Aucho. Hawa ni majina ya wachezaji ambao yalipelekwa katika kikosi cha Yanga wakitaka leseni ya wachezaji hao, na hapo TFF waliweza kuwapa leseni wachezaji hao wote 12 ambao watapewa nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Yanga, narudia tena, walipeleka majina ya wachezaji 12 akiwemo golikipa Djigui Diarra, lakini akiwepo mchezaji Yannick Bangala, fullback Joyce Lomalisa, Juma Shabani, akiwepo Aucho, Bigirima, Bernard Morrison, Fiston Mayele, Eric T Makambo Ebeneze, huyu anaitwa mzee wa kuwajaza, Jesus Rukepe Morocco, pamoja na mchezaji kutokea kule Congo ama Zambia unaweza ukasema hivyo, ambaye ni Kambole ambaye hajaweza kupata nafasi yote ya kucheza, huku Yakuba akiwa amekosa leseni yake kwa kuwa Yanga wametimiza idadi kubwa ya wachezaji kwa maana ya waliokuwa nao wametosha. Lakini Yanga licha kuwa na wachezaji 13 wa kigeni pamoja na Yakuba Soni, amemuongeza Tuisila Kisinda, kwa Yanga wakiwa na wachezaji 14 kwenye kikosi chao, huku ikisemekana kwamba Kambole huenda akaachwa ili press yake iweze kuchukuliwa na Kisinda, lakini inasemekana kwamba Kambole amegoma kutolewa kuachwa, na hivyo Yanga ataendelea kuwa na Kambole mpaka msimu, mpaka dirisha dogo la usajili itapofika. Sasa turejee kwenye kesi ya Kisinda.
Mashabiki wengi wa Yanga wameenda kurusha lawama wakiamini kama hizi ni hujuma ambazo zinafanyika, wengine wakasema ni TFF, wengine wakasema ni Simba, lakini kiukweli hapa Young Africans watakuwa wamekosea kwa sababu hauwezi kumsajili mchezaji ambaye leseni yake ama leseni tayari zimeshatoka 12. Yanga walitakiwa kutoa taarifa mapema kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF kwamba tutaongeza mchezaji fulani ama mchezaji fulani tutamtoa ama mchezaji fulani tutamkata, ili shirikisho la soka TFF lielewe kwamba Yanga wataongeza mchezaji fulani, kwa hiyo leseni fulani hatutaweza kuitoa. Lakini Yanga walidai leseni zote 12 na TFF ndicho kitu ambacho walikifanya. Sasa hivi Yanga wanazirudishia lawama TFF wakisema kwamba hawajatendea haki wala hajatendea fair. Kwa mfano Yanga unahitaji nani aondoke ama nani akatwe? Ni maswali mengi ambayo kila mmoja anatamani kujiuliza na kuyapata ukweli wake, lakini ukweli usiopingika, Yanga katika hili wamekosea, Yanga katika hili wamepuyanga, Yanga katika hili wanatakiwa kuwa makini. Usajili siku zote unasajili mchezaji ambaye unaamini unaenda kumtumia msimu huu. Yanga inasemekana kwamba wamemsajili Kisinda kama tukukomoa ama kama kulipa fadhila kwa kile ambacho Kisinda aliwahi kufanya katika klabu ya Yanga, lakini kiukweli Kisinda hakuwa kwenye mipango ya Yanga Africans. Rais wa Yanga Engineer Hersi hapa anatakiwa kujiuliza sana, kwa sababu hatakiwi tena kufanya makosa. Yanga inacheza michezo yake miwili hapa nyumbani. Mchezo wa kwanza akiwa anacheza Chamazi, mchezo pia akiwa anacheza Taifa Benjamin Mkapa. Kama akifanikiwa kushinda michezo yote miwili itampa tiketi ya kwenda kucheza hatua ya kwanza ambapo atakutana kati ya St George na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kuwa makini sana, anatakiwa kuleta mapepe ama mawenge katika mashindano haya. Lakini pia mwaka jana Yanga walifanya makosa kama haya, walisajili wachezaji, ITC zikagoma, leseni zikagoma, wakajikuta wanatolewa kwenye mashindano. Msimu huu kidogo wamejitahidi. Kwa hili la Kisinda tuachie wenye TFF ambao wameenda kusimamia haki zaidi, lakini hapa Yanga wamekosea. Kwa hiyo Yanga watabaki na Kisinda katika msimu huu mpaka pale dirisha dogo la usajili litapofungua mwezi Januari, ndipo Yanga wampunguze mchezaji mwingine waweze kumtumia Kisinda. Kama Yanga watafanikiwa kucheza mashindano ya kimataifa katika hatua ya makundi ama robo finali, wanaweza wakamtumia Tuisila Kisinda katika idadi ya wachezaji hao.